Mizigo dhambi zangu zote, Yesu zipokee. Muda umekwenda, macheo karibu, tusipopondeka tutapeperushwa. Kwenye kusanyiko naleta mizigo, dhambi zangu zote, Yesu zipokee. Muda umekwenda, macheo karibu, tusipopondeka tutapeperushwa. Yesu asante kwa kutano hili, nalifananisha Pasaka ya mwisho, walioshinda hawakukuacha, pondeka mioyo, wanangoja taji. Yesu asante kwa kutano hili, nalifananisha Pasaka ya mwisho, walioshinda hawakukuacha, pondeka mioyo, wanangoja taji. Mimi masalio ninafananishwa na Laodikia kwa wingi wa dhambi. Leo kanisani lawama ni nyingi, kazi ya shetani twaishangilia. Kama masalio yake Gideoni, askari wengi, wachache washindi, nasi twaingia katika pambano, askari wengi, wachache washindi. Yesu asante kwa kutano hili, nalifananisha Pasaka ya mwisho, walioshinda hawakukuacha, pondeka mioyo, wanangoja taji. Yesu asante kwa kutano hili, nalifananisha Pasaka ya mwisho, walioshinda hawakukuacha, pondeka mioyo, wanangoja taji. Yesu asante kwa kutano hili, nalifananisha Pasaka ya mwisho, walioshinda hawakukuacha, pondeka mioyo, wanangoja taji. Yesu asante kwa kutano hili, nalifananisha Pasaka ya mwisho, walioshinda hawakukuacha, pondeka mioyo, wanangoja taji.
Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Abatemelaga nabo bashina kihoi. Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Ila abanampala biyogo bashinamu bashina abayanda nabandi. Abanampala nabakikulu sawa. Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Barikiwe sana. Wangapi jamani ambao wananifananisha fananisha tulionana mahali fulani? Hebu nione mikono. Wananifananisha fananisha. Hebu wewe mwenye nani nyeusi, hebu simamu niambie wapi tulionana rafiki?
Nimewahi kuonana na wewe mara mbili. Moja tumeonana na wewe Maswa kwenye uinjilisti pale Maswa.
Ah, kambi la uinjilisti wa vitabu. Ehe, halafu
Mara ya pili tumeonana mwaka jana kwenye kambi pale Kigoma.
Kwenye kambi wapi? Shishiu. Barikiwe. Ndivyo ilivyo jamani. Shishiu kuwepo. Lakini kamshukuru Mungu mwaka huu tena Malya. Nafikiri mwaka ujao nitaenda kambi la Mwonoli. Halafu nafikiri mwaka ujao sasa nitahamia kuwa mchungaji wa mtaa hapo. Sasa mambo yanaendaga hivyo. Jamani, niwashukuru sana watu wa Malya, Mungu awabariki.
Amina.
Poleni na msiba wa jana. Nilipata habari hizo nikiwa safarini. Poleni sana, nafikiri Mungu ndiye atakayewajaza. Lakini ni washukuru vile vile kwa maandalizi mazuri ya kambi. Umeona, ukiona watu pasta wamekambika vibanda, ujue hawa watu wanajua maana ya makambi. Makambi ni kufanyaje jamani? Sasa waambieni hata wale ambao bado wanakuja kutoka nyumbani, watoke nyumbani waje wakambika. Hayo ndiyo makambi hayo. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tumekuwa na kambi hapo. Wakati niko Shishiu nilikuwa natokea mtaa wa Gasuma, lakini mwezi wa kwanza mwaka huu ofisi ikanihamisha ikanipeleka kule Meatu kwa jina maarufu Mwanhuzi. Mnasikiaga sikiaga eh? Sasa hapo mtaa mpya ambao umetengwa mwaka huu unaitwa Majengo. So ukitaka kusema Majengo lazima useme majengo gani, kwa sababu kuna majengo Nkololo, kuna majengo mapya Mwanza huko, lakini kuna majengo Meatu, nasema hivyo. Kwa hiyo sisi pale tuko mjini pale, na mjini tu hapo Meatu Mwanhuzi kuna mitaa mitatu, yaani ni barabara tu hivi pale stendi hivi, barabara hii ukivuka tu hapo unaingia mtaa wa Mshikamano kwa Pastor Buruba. Hiyo mashariki hivi kuna barabara inayotoka hospitalini hapo hivi kwenda halmashauri, inaungana na stendi. Ukivuka kwenda huko unaenda mtaa wa Meatu kwa Pastor Tobias. Lakini huku halmashauri huku, wale mliowahi kufika maeneo ya hospitali pale ni mtaa wa Majengo. Sisi ndio wa wilayani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana wilaya ndio iko hapo. Kwa hiyo nilipokuwa nikitoka juzi tunamaliza kambi hapo, nikawaambia ninakwenda Malya, watu wa Majengo wamewasalimia sana.
Amina.
Wamewasalimia sana. Na jana nikashindwa kuondoka ile Jumapili kwa sababu ndio ninaagaaga wageni hapo, mabaraza ya tathmini hapo, ikawa imenifunga sana. Lakini jana saa 11 nikaanza safari kutoka Meatu mpaka Maswa. Ninafika Maswa nimefika saa 2 hivi Maswa. Ninaambiwa, mchungaji, unaenda Malya? Kuna gari moja tu inatoka Kahama, subiri saa 10 ama saa 11. Nikawauliza, jamani, hakuna hata zinazoishia Shishiu hivi na njiani njiani huko nitakuwa hauwezi kupata. Sisi ndio tunakwambia sisi wenyeji, we mgeni haupati gari yoyote. Sasa nikawa mpole, jamani, saa 2 asubuhi mpaka saa 11 niko pale Maswa. Kumbe kuja kusikia jamani, hii kuna magari mengi tu ya kuja Shishiu na wapi huku si mengine yametoka saa 5, saa 6 yalikuwepo hapo. Kumbe nilipofika hapo, jamaa wapiga debe wakanichangamkia, tukukatie tiketi kwanza hilo gari yaani ukikosea usikate tiketi hauendi, linajazaka vibaya. Nikatoa hela, alafu jamaa akapotea. Nimekuja kumuona saa 11 gari limekuja. Na washauri, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda stendi usiharakishe kukata tiketi, itakula kwako. Mimi mwenzenu yamenitokea jana. Hata Mtu mmoja tumekuwa naye, mchungaji, gari la kwenda hili linaondoka hapa saa 6 hii, twende. Sasa hela yangu ninamtafuta jamaa haonekani. Lakini jamani, tulimshukuru Mungu, saa 11 gari lilikuja, tulifika hapa tukasema Yesu asante. Mungu awabariki. Wachungaji, Pastor Aston Manyama, Mungu akubariki, na Pastor Kaswamila, Mungu awabariki. Mwinjilisti, Mungu awabariki. Walifika hapa mapema na kazi iliendelea. Wachungaji hawa ni marafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Manyama tumekuwa naye kanda moja alipokuwa Mwamapalala, mimi nikiwa Kasuma. Hiyo ni kanda moja ya Bariadi, lakini baadaye akaenda kule Mwanjoro Meatu. Meenda kule ni kanda moja tena. Lakini sasa tena amekuja huku tukaachana kanda, ila ni rafiki yangu. Shukuru Pastor Manyama, tumefahamiana naye muda mrefu mrefu sana. Mtumishi wa Mungu mnyenyekevu. Na ninyi niwaambie kwamba watumieni hawa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Kaswamila yeye tumekuwa naye muda mrefu pale chuoni Bugema, na nilipokuja leo nikamkumbusha Pastor, vipi mambo ya Bugema? Kwa hiyo tunamshangilia. Mwinjilisti tuko naye kule hapo Mwandoya na Peter ni kanda moja. Jina la Bwana litukuzwe. Mna mchungaji mzuri Pastor Mbiti, mtumieni. Bwana Yesu asifiwe. Tumefahamiana naye muda mrefu, ni mchungaji mchapakazi. Sasa kwa sababu Mungu ametuleta hapa, tumshukuru na tushirikiane kwa pamoja. Sasa niombe kitu hiki kwamba ratiba yetu ya vipindi, na kama hamjatangaziwa mtatangaziwa. Jamani, kitu kikubwa ni kuzingatia ratiba ya vipindi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja asubuhi hapa nikaona tumeanza na watu wachache kweli, lakini wengi walikuwa watoto. Walipoondoka watoto, hiyo tukaisha kabisa. Ile saa 3 kipindi cha kwanza wote tumekuwa hapa, na kwa sababu mmekambika hapa, hakuna haja ya kuchelewa. Mungu awabariki. Ninaitwa Mchungaji Emmanuel Mandago kwa wageni. Karibuni sana Meatu. Mmetangaziwa kambi la vijana mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Huku hizi habari hazijafika vizuri.
Mwezi wa 9.
Hamjui kabisa kwamba kuna kambi la vijana mwaka huu?
Tunajua. Wengine
Nani anajua? Mzee wa kanisa kama asipo, umesema wewe ni mzee wa kanisa? Kama mzee wa kanisa hafahamu, wewe utafahamu nini rafiki? Mambo haya ni ya wazee wa kanisa bwana.
Najua.
Wewe unajuaje wewe?
Si mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Linafanyika wapi hilo kambi?
Meatu Mwanuzi.
Meatu Mwanuzi. Sasa unaposikia Meatu Mwanuzi ni Meatu Majengo. Yaani liko hapo tu pale kwenye poli la halmashauri hapo. Kwa hiyo lipo pale mtaani kwetu. Karibuni sana, tunawakaribisha Meatu kwenye kambi hili. Sasa mzee, matangazo yatafika tu baada yako njiani. Yatafika. Mungu awabariki sana. Karibuni katika hotuba ya mchana wa leo. Ni mshukuru Pastor Manyama, amekuwa akiendelea na hotuba za jana. Nafikiri mmeendelea kubarikiwa vizuri. Nimeona wachungaji wana Biblia ya Kisukuma hapo. Nafikiri Pastor Manyama yuko vizuri, ataisoma. Wachungaji msiwaangalie, wanafahamu Kisukuma vizuri sana na Pastor Kaswamila. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Maandiko tumesoma hoja kubwa na wazo kuu kwamba ni kwenda kujihusisha. Kufanyaje jamani? Kufanyaje? Kila mtu ajihusishe. Wale wakurugenzi wa idara mjihusishe kama alivyokuwa anasema mchungaji.
Pastor Manyama na mimi yalinipata kiongozi mmoja wa idara ya wana wa kike alipoanza kujaza ile fomu ile ya mwezi ya robo ile ya kuja kwa mchungaji, ile namba 1 hapo inasema idadi ya wana wa kike kanisani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Nilichoshangaa, yule mama aliponiletea ile fomu ameandika 0. Nikamuuliza, mama, kulikoni hapa? Akasema mchungaji, ila yeye alisema kweli. Msema kweli ni mpenzi wa nini jamani? Wa nani? Kwa kweli mchungaji, sijui idadi ya wana wa kike, siwezi nikasema uongo. Ndio maana nimeandika ngapi? 0. Sasa nikamwambia, wewe mama, ningelikuwa mimi ningeliandika idadi ya wanawake 1, maana wewe ndio nani, mwanamke mmoja wapo. Sasa unashindwa na unajisahau na wewe kuandika. Hebu muwe makini basi kwa taarifa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi viongozi wa shule ya Sabato, pale kuna idadi ya watoto kuanzia miaka 0 hadi 3. Ni wangapi? Basi kama uwafahamu, wahesabu pale wa nyumbani kwenu, wajaze hapo. Kama ni wawili, andika wawili. Walau mchungaji unampa moyo kidogo wa kutuma taarifa conference. Kujihusisha. Wapendwa, mnapoondoka kambi hili, twendeni tukajihusishe. Taarifa hizo ni za muhimu kweli, ni za muhimu kweli, na Mungu atubariki sana. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya sura ya 6. Mwinjilisti, umekuja na Biblia kwenye kambi hili? We niambie tu hapo ulipo. Zitakuja? Maana huwa tunafanya operation, kuna watu huwa hawapendi kuwa na Biblia, sio salama. Asante mwinjilisti. Ya. Kwa hiyo tafuta Biblia. Tafuta Biblia, unakuwa na Biblia yako unajifunza. Sura ya 6 ya kitabu cha Isaya. Anasema katika mwaka ule, mstari wa kwanza, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Mungu atujalie kwamba tujifunze taratibu sura hii ya 6 ya Isaya. Kama Mungu atatusaidia kufikia mwisho wa kambi, tufikie hilo fungu la 8. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Mjue makambi ni semina, si ndio? Na kwenye semina hapakosekani mitihani. Kwa hiyo tutakuwa na mitihani katika kambi hili siku itakayotajwa. Kwenye mafundisho makuu mwalimu atatunga mtihani, kwenye uongozi mwalimu atatunga mtihani, kwenye hotuba mwalimu atatunga mtihani. Kwenye mgawanyiko walimu watatunga mtihani. Kwa Kwa hiyo kaa chonjo. Wale wanaojua kusoma na kuandika watajibu mitihani ya kuandika. Wale ambao hawajui kusoma na kuandika watajibu mitihani ya kichwa. Si ndio hivyo? Sio Kiswahili sanifu au ya kichwani, mitihani ya nini sasa? Hivyo hivyo ulivyoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanye hivyo. Na unajua nimemsikia mchungaji wa mtaa hapa anasisitiza kitu kizuri sana kwamba jamani, kwenye makambi haya wale mnaofahamu kuandika mnakuwa na kalamu na daftari, unaandika vizuri. Basi we kama haujui kuandika unasikiliza vizuri. Sasa unasikiliza vizuri. Hebu tuiulize Biblia ya Kisukuma sasa inasemaje mstari huo wa kwanza? Pastor Manyama. Okay. Pigeni pastor, mvumilie tu asome atakavyo. Hivi kambi hili tuna wataalamu wa Kisukuma. Baliho banamhala n'abagikulu gete bagasoma Kisukuma gete jite. Baliho. Dowe Maria. Emwalushura oliho namhala umo witana kwa nani? Yesu wangu. Jakumu na kwa nkoi Kisukuma neja. Neja mwikitogete. Mzee yupo. Lakini leo mchungaji usome wewe kwanza. Yuko wapi huyo mzee? Alehe, no wewe nkoi. Sawa sawa nawe. Kwa hiyo pastor karibu sasa mstari wa kwanza tu.
Fungu la 6 kitabu cha Isaya. Akohayaga giki.
Mpeni mic nzuri mchungaji, mtengenezeni mic. Mpe hii wakati unatengeneza. Okay, sawa.
Koyaga giki. Mwaka gwene Ntemi Uzia akazumalika.
Hebu tulia pasta kwanza hapo. Ageta gine.
Akazumalika.
Mano kuzumalika. Olonke jakutegeleka Mungu uzumalika. Baliho bantu bazumalika kimoyo, lakini haleluya. Kuna watu wamezumalika kiroho hapa, maana hawasomi neno la Mungu. Usiposoma neno la Mungu utazumalika kiroho. Tena ya kanchungaji.
Mwaka gwene Ntemi Uzia akazumalika na kamuno seva ikasi je isumbe ya botemi.
He.
Higulya no. Na nkugongohiwa kutale no no no.
Ya. Na kugongohiwa kutale no no no. Sasa pasa ile uwe una kugongohiwa no no no. Hebu sema mchungaji.
Kugongohiwa no no no.
Iye msio na Biblia za Kisukuma mna hasara kweli. Eti siku hizi watu bakikulugete na banamhala mwira hatikija kuyomba Kiswahili. Jana niliona mama mmoja ngikulugete. Ati nikamwona akapita mtu mwenye pikipiki. Ahomna. Baba, nalilomba lifiti. Hivi lifiti ni Kisukuma, ni Kiswahili, ni Kiingereza? Tena wake kule habari yomba Kiingereza. Lifti kwa Kisukuma ni nini? Bengo Basukuma. Kwambili jua. Wala kilulu. Mnaiona hiyo kona ya nyumba hiyo? Hapo kwenye pembe hapo. Hapo hivi. Kisukuma kiiho. Wiliginzilo. Ete kona.
Yeye. Pasa Manyama, limeisha fungu hilo la kwanza.
Linaendelea.
Endelea pasa.
Anasema ing'anjo yakwe yali yokolapa omuhekalu yose. Haigulya yakwe gale omaselafi. Yene yale na manana atandatu.
Ai, ehe.
Abili gale akwayaga. Abili gale gifegegije.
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 Ehe.
Kubushu.
Oho. Alo, hebu pasa ngoja. Ukifegeja kwita kine? Eh? Kwita kine mwangi? Kwisongela.
Kisumbila.
Kwiguba. Kwa hiyo yale mabawa mawili yalikuwa yamefanyaje? Yamefunika nini? Uso. Maserafi, sawa, eh? Wako mbele za nani? Wanafanyaje? Wanaabudu. Niwaambie mchana wa leo, kuna watu tunapokuwa hapa ndipo ibada ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ibada yako unayoifanya nyumbani, angalia ibada yako unayoifanya kanisani. Watu wameitwa, jamani, tuombe. Baliho baniki bajanja kweli na bayanda bajanja kweli na banamhala na bagikulu. Ulu buwilagwa lilima na wandya lulu ng'waniko banhu na kalole kusolwa. Banhu balilimaga bakwitaga ki? Watu wamefumba macho wanafanyaje? Echana imwe abamalaika befugijega, yani hapo hapo wewe unafanya hivyo. Mane abahayo mugitiraga, acheni. Ni wakati wa ibada, ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Heshima na kicho mbele ya Mwenyezi Mungu. Angalia ibada zako unazozifanya, hata ibada kule nyumbani, hata ibada kanisani. Hapa ndipo ibada Mungu anapotangaza. Endelea kwa mchungaji.
Yaga. Abili hangi gali gifegegije ku mhambala jago.
He? Abili hangi ifegegije kuhe? Ku mhambala. Imhambala hiki jenijo? Eh? Wewe kwa nini mpaka pale mimbarani? Ni mhudumu wa shule ya Sabato, ni mhudumu wa ibada, unadiriki kabisa kwenda na ndala pale kwenye mimbari, unadiriki kabisa kwenda na tairi, magari akuchemba matairi hayo, ukujaga ng'walilo, galiho ng'walilo aheno iji kusomwe, ukujaga ha ng'walilo go ng'wa welelo. Na kama ye hakina fumila aha, mpaka mchezo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie, mahala pa ibada si pa mchezo. Watu wa zamani walikuwa wanakufa hapa mimbarani walipokuwa wanakuja. Na kama rafiki, kuna ibada zinazodharaulika siku ya leo. Ni ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa kufungua Sabato, na majuma ya maombi. Ibada hizo zimedharaulika. Mtu yuko tayari kwenda ibada ya Jumatano au juma la maombi ya wana wa kike au juma la maombi ya vijana. Mtu amepangwa kuendesha juma la maombi, yuko tayari kwenda na T-shirt imeandikwa "Chagua Chadema" au Bobu nani hapa au Mayele. Nabonile hali afumile lifulano lya ng'wa Mayele. Mshinde kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sio Mayele, hapa ni ibada takatifu kilicho mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbona mnafanya mzaha kwenye neno la Mungu? Walikuwa wanakufa hapa. Utabaki hivyo unatembea tunakuangalia, lakini kiroho umekufa totally. Kwange ni huyu ati nakubemba bemba nulu lushiku lwa kwanja wanja ni jiji. Aho jikashila shiko jashika he, jashika he, unakwenda kupona. Haleluya. Amina. Kicho mbele ya Mwenyezi Mungu. Umepangwa kuendesha hapa, ukija hapa, iwe shule ya Sabato, uwe msomaji wa fungu kuu, uwe wa nini, vaa vizuri.
Njoo vizuri. Malaika hapo wanaanguka kifudifudi, wanafunika nyuso zao, miguu. Ange mchungaji ala akundike jeke yangu. Hali yako itena.
Aguhayaga. Amahangi aya abili galalilaga.
Galalilaga. Agwita gine. Kumbe hapa mimi nikajifunza hivi. Yale mabawa sita yalikuwa mangapi mangapi? Halafu kila mabawa mawili yana kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufunika tu uso mengine, ni kufunika miguu mengine, mengine yanabaki ni kwa ajili ya kuruka. Malaika hawa, na wanapokuwa tukiendelea hapo, wanakuwa hapo, yani wanasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Habari za malaika kule mbinguni, hawana biashara nyingine. Biashara ni kuomba tu, mchana usiku, muda wote ni kufanyaje? Bwana wewe huwa naona hata nyumbani kwako ibada ya asubuhi sijui kama ipo, na kama ipo ni hii ibada ya kubahatisha. Bwana asubuhi kucha. Mabeti yange ni mbona nini? Atatu atosha nini mo? Helena. Solage Biblia. Mathayo 14 fungu la 4. Soma kinahe no tatosha. Mama siku na kesha asubuhi. Ili kesha mwili ta. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Umeme nuru. Tunahitaji ibada ambazo ni ibada kamili kama wanavyofanya hao malaika. Asubuhi kwenye nyumba za wacha Mungu, ukipita kwenye nyumba za wacha Mungu lazima ukipita utajua tu kwamba hapa ni kwa Waadventista wa Sabato. Majira ya asubuhi kabisa, hata wale majirani wameshafahamu, hata wale ambao sio Waadventista wa Sabato wamefahamu. Maana ile asubuhi unasikia Bwana asubuhi kucha, utasikia jioni, usiku utasikia kaa nami ni usiku tena. Wanaimba Bwana asubuhi kucha, halafu wanachukua kesha la asubuhi. Mwinjilisti, umekuja na makesha asubuhi, si yapo? Ubarikiwe na yatapatikana. Niwaambie sasa watakatifu wa Bwana, kwa kweli tuambizane ule ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inayofahamika kwenye familia ni ile ambayo mnaamka asubuhi, mnaimba wimbo, mnaomba, halafu mnachukua kitabu kile cha masomo ya asubuhi kinaitwa kesha la asubuhi. Hiyo ndiyo ibada kamili. Niwaambie watu wa Malya, watu wa Mwanhalanga na watu nilifika Mwanegele. Mwanegele nuru Mwanegele. Ite Mwanegele. Negele. Niwaambie wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni, hiyo ndiyo ibada Mungu anayoitambua, ibada kamili. Mnaimba nyimbo, na hizi nyimbo tunazoimba, mkichagua wimbo wa asubuhi, acha kusema kwamba tuimbe mabeti matatu, no, imba mabeti yote, halafu ombeni. Ndiyo sababu unayosema kwamba nilienda kutembelea familia moja, nasema ibada ya asubuhi mchungaji, hiyo kila mmoja naomba kivyake. Kivipi? Sasa mchungaji, wengine bado wamelala, wengine bado wanafanya nini? Unajua wanafunzi wanaenda shuleni saa 12. Kwa nini usiamke saa 11 mfanye ibada ili na hawa watoto wapate mbaraka wanapokwenda shuleni? Wewe sijui unaenda Mwanza unafuata bidhaa unafuata nini? Kwa nini? Hata kama abalimi basheri mliwa mkajaga saa ngapi kushe? Saa 9. Ukuba mishawa ni saa 9 mwite ibada rudi. Nitaka ibada nonke moko no mlombe nujo katungeshe.
Mwali ntela kuja kusheli mtalombaga noze mlungwe loma yokumze ono. Bwana Yesu asifiwe. Ila mndolwa kwa sababu nyinyi ni watakatifu wa Bwana. Haleluya. Abakataka batalombile habe nabo. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ombeni pale. Hata kama ni wewe peke yako, mwambie Mungu, sasa nataka kusafiri, niongoze. Kwa hiyo katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, Isaya ndipo alipomuona Bwana. Huyu Isaya namshangaa. Eti miaka yote hiyo amekaa Isaya ni kiongozi. Isaya amekaa miaka yote ni nabii, yupo pale. Eti ndipo pale tu mfalme Uzia alipokufa, eti Isaya ndio anamuona Bwana. Isaya miaka yote hiyo ulikuwa wapi? Nafikiri hata namfananisha mshiriki mmoja ambaye huwa anamuona Bwana siku ya Sabato tu anapokuja kanisani, ndio anajua kwamba kuna usomaji wa lesoni. Haleluya! Nani anyoshe mkono huyo? Nyosha mkono. Unatuchelewesha, nyosha mkono. Yaani lesoni anaionea wapi? Nange mtina lesoni shani. Nitama kona mnena lesoni. Abantu bocha nkono tu. Mchungaji chena. Mungu amsungule wango mkole lesoni uliokuchini kabla ikambili. Akamuona Bwana. Na ile waandishi wa Biblia wanasema ilikuwa ni mwaka wa 740. Yaani Isaya hapale amekaa. Alafu hapo angalia hapo. Mfalme Isaya katika kipindi kile cha mfalme Uzia. Na mfalme Uzia ndiye anayetajwa kwenye Biblia hiyo kwamba mfalme Uzia alikuwa ni mfalme ambaye alifanya maovu makubwa sana. Ukifananisha na baba yake Manase, ukisoma pale juu mwishirio wa ile sura ya 5, yule jamaa yule baba yake alifanya mauaji makubwa sana. Na Biblia inasema Uzia alipoingia kuna kipindi ambacho aliweza kufuata mwenendo wa baba yake mpaka akaanza na kulipiza kisasi. Yule jamaa yule alifanya mauaji makubwa, lakini Biblia inasema kwamba huyu mfalme Uzia alipofariki, Biblia inasema Isaya akaonyeshwa. Akafanyaje jamani? Hebu twende kitu hiki nikwambie. Angalia hilo neno Bwana. Katika mwaka ule, hebu rafiki soma, inasomaje pale? Mstari wa kwanza.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana.
Hapo hapo nalimuona Bwana. Sasa wakati tunaendelea, umekuwa mzoefu katika Biblia yako. Hilo neno Bwana hilo ni herufi kubwa ndogo?
Kubwa.
Ni kubwa kweli? Ile ya kwanza ndiyo kubwa, zingine zinazofuata ni unaweza hivi. Ulishawahi kuona kwenye Biblia yako kwamba neno Bwana limeandikwa kwa herufi kubwa zote? Ulishawahi kuona? Hapana. Ulishawahi kuona? Kama haujaona, fuatilia. Inamaanisha usiseme tu mwandishi alijifurahisha kuandika. Ukikuta neno Bwana, hizo herufi zote B W A N A ni kubwa zote, elewa ina maana hapo. Na ukikuta Bwana kama hapo, elewa hapo kuna maana. Umeshaona herufi kubwa mahali popote hapo kwenye Bwana? Kwa mfano rafiki, hata wapi? Hebu usome
Isaya 5 fungu la 9. Nasema Bwana wa majeshi asema.
Nilimsikia mchungaji hapa alikuwa anasema, jamani, kwenye makambi tunapokuja kuna mambo ambayo utajifunza.
Mengine hata ulikuwa huyajui. Sasa lile neno Bwana alilolisema Isaya, hilo neno hilo ni Bwana huyo huyo Mungu. Lakini kuna mahala fulani utakuta neno Bwana hilo herufi ndogo halimaanishi Mungu, sawa? Ni Bwana wa kibinadamu au mkubwa fulani hivi, sio Mungu. Kwa nini Isaya atumie hapo herufi ndogo? Ukiangalia karibu hao akina Hagai, akina nani, walipokuwa wanataja neno Bwana hawakutumia herufi kubwa, walitumia herufi ndogo. Maana yake neno hilo ni Adonai. Badala ya kutaja ile neno Bwana, ile herufi kubwa ni Yahwe au Jehova. Ile Kutoka sura ya 6 kuna mahala fulani imeandikwa Yehova kwa herufi kubwa. Ina maana hivi, achana na hiyo Kutoka 6, tuendeleeni, utasoma kwa wakati wako. Katika Mambo ya Walawi ukisoma, walikuwa wamefundishwa vizuri. Kuna amri inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na waliamini kabisa kwamba kutaja jina la Bwana kule kutamka tu hawakutakiwa. Maana jina la Bwana ni takatifu mno, halitakiwi kutajwa ovyo ovyo. Yaani hata ukitaja jina la Bwana hivi, yaani unasikia kama kitu. Angalieni siku hizi Mungu anavyotaja. Hata kama mtu anasema sio kweli. Alafu ngoja niwaambieni, hizi simu hizi. Hizi simu hizi. Hivi kwanza nani ameleta hizi simu? Nani ameleta hizi simu? Wangapi wana simu hizi? Iwe kubwa iko, iwe ndogo. Nyosheni mikono mlio na simu hizi. Hizi simu zitatusababisha tusiione mbingu usipoitumia vizuri. Tumetumia uongo mno kwenye simu hizi. Tumedanganya mno kwenye simu hizi. Mauaji yamefanyika mno kwenye simu hizi. Uzinzi umefanyika mno kwenye simu hizi. Hizi simu. Hey, na ngoi. Hiyo kina ngoi. Mtu mmoja. Kwa hiyo na kona ya ng'ombe hata nimekuja kwenye kona fulani hapo wakaniambia sijui makutano sijui manini. Marekano. Maana yake ni nini? Kwa nini mliita Marekano? Njia panda. Anasema hiyo nkoi gete. Usanga nkoi jigonga kagete nkoi bachaga bantu 14 na kana kamo. Koi akaanza kutetemeka. Hey, wamekufa kabisa. Hey, jamani, hata mjomba alikuwa kwenye gari hii. Hivyo unaniambia, yaani ninakwambia haki ya Mungu. Wala nateme. Oroyize mburobe bwo yemera. Nyinyi hatujaona watu wa namna hiyo. Ni uongo mtupu. Sasa baada ya mtu huyo, jamani mjomba nikimbie jamani, alikuwa humo. Koi, nayo kulembaga ke nkoi. Nayo kulembaga nkoi. Wewe, hizi simu walikuwa wanaogopa kulitaja jina la Bwana. Badala ya kutumia Yahwe na hii neno Yahwe hii, walikuwa wanaandika hivi Waebrania. Maandishi ukisoma Kiebrania na Kigiriki sawa. Maana hii Biblia imeandikwa kwa lugha ngapi tu? Ni Kiebrania, hilo Agano la Kale, na Kigiriki, Kiyunani, Agano Jipya. Walikuwa wanafanya hivi. Wale wenzetu wa zamani, niongee na watu ambao mmeenda shule kidogo, sawa? Hata kama ulienda darasa la kwanza yatosha. Si umekanyaga shule jamani? Kuna kitu kinaitwa, sijui, kuna kitu kinaitwa vowels na kingine kinaitwa consonants. Vowel ni nini kwa Kiswahili? Irabu ya ndizo hizo. Irabu ni zipi sasa? A, ango mwaja pyaho mwandida kwanda A, A, E, Buti matangari tutali abuchere. A, A, E, I, O, U. Hizo ndizo irabu. Lakini zilizobaki zote ni alfabeti, si ndio? Wale wenzetu walikuwa hawatumii irabu katika kuandika. Walikuwa hawatumii. Zilikuwa hazitumiki. Na ukiangalia neno Yahwe limeandikwa kwa herufi nne. Limeandikwa YHWH, Yahwe. Na kama ni Maria hapa, ungeandika kwa Kiebrania, ungeandika Maria, ingekuwaje sasa rafiki? Ungetamkaje? Tamka Maria sasa. Ondoa hizo A, hizo zote uzitoe hizo. Tamka Maria, ingekuwaje?
Mli.
Mli. Umezitoa hizo A za Maria hizo, eh? Na ndivyo na walikuwa wanaelewa vizuri. Kwa hiyo zilikuwa zinaandikwa na zilikuwa zinaandikwa kwa herufi kubwa. Ndio maana ya neno lile Bwana herufi kubwa. Lakini badala yake, badala ya kutaja akatumia neno Adonai. Na walikuwa wanaandika hivyo na walikuwa makini kweli. Yaani anapotaja hivi, hata anapokuwa anaandika, anaandika kwa makini Yahwe, anaiomba ile herufi Yahwe kwa makini sana, alafu anaendelea kuomba, anaomba, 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 anaandika tena, anaomba. Namuona mshiriki mmoja ambaye hata anapokuwa katika ibada, hata hizi simu, ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana, kuna mwanamke yeyote hapa katika kambi hili, niwaambie, na kama mnafikiri mzaha, mama anaweza akawa jikoni anapika, halafu simu yake akaiacha mezani hapo, mume wake yuko hapo mezani hapo, akaiacha. Mwanamke jasiri kweli, ila najua wanawake wa kambi hili la Malya mko majasiri, mnafanya hivyo. Hawezi mwanamke akaacha simu yake kwa mume wake yuko hapo, hata kama itapigiwa, maana najua kwanza hata huyo mwanaume jasiri ambaye ataacha simu kabisa, mke wake anamwachia hapo, anajua humo, hata kama ni kijana, binti, niwaulize mabinti mlioko hapa, binti gani jasiri atakaye acha simu yake iko hapo, baba yake aione, baba yake aichukue, mama yake aichukue? Na nyinyi vijana, maana humo ndimo kuna message mbaya, kuna message za mapenzi humo, na ndio maana humo kuna mambo machafu humo. Ngoja niwaambie, huyu mwanaume, si huyu mwanaume anasimuliwa kila kambi, eh? Kila kambi anasimuliwa, na hapa nimsimulie yule jamaa yule. Mmemfahamu, eh? Huyo jamaa mwanaume ambaye ndio simu hiyo, hamwamini mke wake. Kutoka kazini anafika, "Baba John, wanokaga nkoshoni, nikupelekee maji bafuni." Nipeleke. Akapelekewa maji bafuni. Baba wa watu anaanza kuoga, hana habari na simu, anafikiri tu simu ameenda nayo wapi? Bafuni. Si mnajua tena, anaanza kuoga sasa, sabuni huko, povu ndio linakubali sasa hivi. Anasikia mlio wa simu yake ndani, simu inaita. Ungefanyaje wewe? Wewe uliye na wasiwasi na simu yako. Mama akasema niokoe simu ya mume wangu. Anapigiwa simu, anakimbia, "Mume wangu, endelea kuoga, napokea simu hii." Baba wa watu, ufanyaje? Povu imejaa wapi? Taulo imening'inizwa wapi? Anajaribu kupapasa taulo, haioni. Hajavumilia, mwanaume wa watu akatoka, potelea mbali ya taulo, nikaokoe simu yangu, mani na mama anakimbia, baba wa watu. Akanumu hapa. Mama anafika hapo na mapovu yamejaa. Banje kwiko kwanja ina mwanamke kaka kofi anguka kanyagwa, chukua simu, rudi bafuni. Na ngoja niwaambie, hajafika bafuni, anatoka mlangoni, anasikia hodi kayei. Tena sauti, hodi kayei. Sasa ungefanyaje mwanaume? Na ndio naelekea kutoka wapi? Mama mwenye huruma, mcha Mungu, kama mama yeko hapa, anamhudumia mume wake. Mgeni amekuja hapo, anachukua kanga yake, anakwenda, "Oh, mume wangu mpenzi," akamfunika, akamfunga kamba, alafu akasema, "Karibu mgeni, tuko ndani." Olo nene ninane kampage ngiraga shirika nako. Abajitikwa benaba.
Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu. Hizi simu hizi. Umefika wapi? Hey. Hey, ahana la a. Nakwikobaga katoto. Alina hampindwa aho. Akwikobaga he.
Katoto.
Mtenete cheneko.
Twita.
Mteneta.
Twita.
Ungameni kambi hili. Na msiendelee kufanya hivyo. Halafu huu uongo unaofanya hauwezi kukumbuka hata kutubu. Mungesohera lolo Mungu nilekeje nango sera. Na hizo yote malaika ni waaminifu mno, wanaandika kila kitu. Siku ya hukumu tutaikuta. Akamwona Bwana akachungulia, Adonai akamwona. Alipochungulia hivi, Isaya akamwona Bwana eti amekaa katika kiti cha enzi, vazi la pindo lake. Hapa mchungaji tena asoma ni soma hoi. Likalijaza nini jamani? Hekalu. Oh, pindo la vazi la Bwana limejaza kambi hili. Haleluya. Yaani humu tuliomo humu Bwana amejaza. Nashangaa hata watu walioko nje ya uzio huu, maana Bwana yuko ndani ya kambi hili, hayuko nje, amejaza hapa. Njoni, acha kukaa kwa nje. Soma mchungaji.
Akuhayaga. Ing'anjo yakwe yali yokola pa mu hekalu yose.
Ing'anjo yitagine yokola pa mu hekalu. Tunapokuwa kanisani mule, tunapokuwa hapa, na washangaa hata washiriki wamo mule kanisani, eti ibada inaendelea, shule ya Sabato inaendelea, eti ananong'ona, wanazungumzana, eti ni kipindi. Mnajua siku ya Sabato ni kipindi, tunaanza darasa la walimu huko, walimu wanaendelea huko, eti namuona mwalimu mmoja hataki kuwahi saa 2, anakuja saa 4, darasa linaendelea huko. Na wakati darasa linaisha, unakuja uimbaji nyimbo za nini jamani? Anasimama mwimbishaji hapa, tunaanza jamani, kaa nami, sijui ndio hiyo inaimbwa hiyo, hata uimbe hivyo. Na muona mwingine zinapoimbwa nyimbo za Kristo asubuhi, mwingine hata hajali, anasoma Biblia yake, anasoma lesoni yako. Nikwambie, wakati wa dakika 15 sio wakati wa kusoma lesoni. Kama ulichelewa kupitia lesoni nyumbani, acha, acha, huo ni wakati mwingine. Simameni tuombe. Nilipotoka kabisa sana. Pastor Manyama, njoo. Na sasa wakati unaimba wimbo huu, tembea sasa uje. Umegundua umepotoka wapi? Umepotoka wapi? Ama umehusika kwenye uongo wa simu hizo? Umehusika kudanganya? Nawaambia mabinti na vijana na nyinyi wakina mama, message zilizoko kwenye simu zenu hizo ni njema. Ni njema hizo message. Umewahi kuchelewa shule ya Sabato? Yawezekana hata ulipo wa viongozi wanaimba sadaka ya kambi, sadaka ya kambi, we bado hujawajibika. Naomba watu wachache wa namna hiyo, kama kuna mahali fulani, njoo sasa tuombe pamoja na wewe. Tembea uje. Tembea popote pale unapoona umepungua, njoo. Wewe njoo. Njoo. Niwaambie watakatifu wa Bwana, mazoea tumeyazoea mno. Mila tumezizoea mno. Yaani unaona mambo ya Mungu ni kama vile kawaida tu. Yaani mtu anachelewa shule ya Sabato, wala hata hajali. Sabato inaingia, yaani mtu hata wale hajali.
Unatangaziwa juma la maombi, si ya vijana, ya wanawake, juma la uwakili. Watu wanakuja humu kanisani, hata ajali mtu yuko kwenye cherehani yake, kwenye biashara. Ni mbaya, watakatifu wa Bwana, niwaambie mchana wa leo. Mchungaji, haya makanisa yetu haya, Jumapili, siku ya Jumatano hayafunguliwi. Mzee wa kanisa la hapa yuko wapi? Upo mzee? Watu wote wanakujaga humu Jumatano? Tumejawa shughuli, tutakuja kuwajibika siku ya mwisho. Wewe endelea tu kufanya hivyo. Watu wamekusanyika, Sabato imefika, ni Ijumaa. Makanisa haya hayafunguliwi. Achana na majuma ya maombi sasa. Jamani, tuna juma la maombi, idara ya wana wa kike, idara ya watoto, wala kabisa hatujihusishi. Mchungaji, tuweke mikononi mwa Mungu mchana wa leo. Mungu atusaidie. Na tunapoendelea na mito hii katika kambi hili, watakatifu wa Bwana, acha mazoea. Makambi haya ni uponyaji.
Amina.
Na Mungu atakuja kutuhukumu na hizi dhambi ndogo ndogo hizi. Unasema uongo kwenye simu hizo, unamwambia hata ukumbuki kutubu. Ile dhambi malaika ni waaminifu wanaandika. Urushiku lwa mwisho luju ulolele. Tumuombe Mungu atusaidie. Atupe moyo wa kubadilika, atupe ujasiri. Mchungaji.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada ya mchana wa leo. Mtumishi wako mchungaji uliyekubali atupitishe kwenye maandiko yako matakatifu, uliyekubali atuonye kupitia neno lako. Ni kweli ya kwamba neno lako tumelisikia, na kwa maelezo na maonyo na mafundisho aliyotupatia mchana wa leo, tumegundua ya kwamba tumepungua. Tumegundua ya kwamba sisi ni wanyonge. Tumegundua ya kwamba sisi ni wahitaji. Tumegundua Mungu wa mbinguni. Ndiyo maana alipotuita ya kwamba ikiwa yuko mmoja mahali fulani amepungua, mambo matakatifu tumeyazoelea, tumeshindwa kujali matakatifu yako Baba, kwa miguu yetu tumetembea mbele, na hii ni ishara ya unyenyekevu. Tunaomba utusamehe Mungu wetu, tunaomba utuhurumie Mungu wetu, tunaomba Baba utupatie nafasi nyingine, tupatie mianzo mipya mingine, na kwamba kwa neno lako hili, hebu Baba tukafanye matengenezo, tukafanye mabadiliko, na kwamba mtaa huu wa Malya ukawe na matokeo makubwa katika masuala matakatifu. Baba tuhurumie, Baba tulinde, Baba tutunze. Mchana wa leo mtumishi wako aliyesema nasi, mtumishi wako aliyetumia nguvu nyingi kunena nasi, tunamrudisha tena mikononi mwako. Bwana, endelea kwa Mungu wake, endelea kwa kiongozi wake, mbariki Mungu wa mbinguni. Ametumia nguvu nyingi mno, tunaomba mrudishie, msimamishe tena wakati mwingine mahali ambapo Baba utapendezwa, akaendelee kutuelekeza kweli za neno lako. Na mwisho wa makambi haya Baba, tukaseme tulikuja kuchota maji ya uzima, na sasa tunabubujika uzima wa milele. Neema yako Baba idumu kuwa pamoja nasi. Ubariki waumini wote wanaporudi kwa mapumziko. Mchungaji wa mtaa namuombea sana, endelea kumbariki, endelea kumlinda, endelea kumtunza Baba, yeye pamoja na nyumba yake wakapokee baraka zako anapofanya kazi ya pekee, yeye pamoja na wasaidizi wake. Naomba Baba uwapatie umoja. Mchungaji Kaswamila tunamwombea, endelea kumbariki mtumishi wako, endelea kumlinda, endelea kumtumia kama upendavyo. Mimi pia najiweka mikononi mwako, nilinde, nitunze, nibariki, nitumie kama upendavyo kwa ajili ya kazi yako. Mkutano wote Baba tunajiweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen.